Yes, leo kwenye exclusive interview tunaye Mlilo, mmoja kati ya waigizaji maarufu kabisa sasa hivi na waigizaji ambao pia wanakuja vizuri sana, watakuja kuiteka tasnia ya movie akibongo bongo. Mlilo ambaye pia anateseka teseka na watoto wa Uswahilini. Kwanza pole sana.
Asante ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe mwanamke unaweza ukamtuliza kabisa tulizo lake la moyo, akasahau kabisa kama kuna shida duniani.
Yaani kitu kikubwa ni kujua anataka nini. Yaani tunafeli wanaume wengi kwamba yani hujui mwanamke anataka nini. Ukijua anataka nini, yani unatembea na kodi yake ile ile.
Kwa hiyo wanaume wengi wanafeli wapi?
Kujua tu mwanamke anataka nini. Hicho tu mzee. Unatakiwa ujue mwanamke anataka nini. Kile anachokitaka ndo pale pale kandamiza msumari. Pale pale.
Kama anataka hela unakandamiza msumari, si ndio?
Sasa unaishije na mwanamke ambaye umpi hela? Lazima mwanamke anahitaji hela, yani mwanamke mpe hela. Yani unatakiwa umpe hela, kuacha kumpa mapenzi, kuacha yani kuhenda kila, lakini hela. Unajua hela inaongeza thamani kwenye mapenzi. Weka hela, tia mzigo.
Wewe kwa haraka haraka tu hela yako ya mwisho kwa mwanamke ambaye ulishe kumuonga labda milioni ngapi?
Mimi mkweli imechangamka kidogo. Imechangamka lakini hivyo hivyo kibingwa.
Milioni 10, milioni 20.
Huko mbali sana huko, sio maisha yangu hayo. Au maisha yangu. Yaani kufake maisha hivyo kwamba sio nilionga milioni 10, milioni 20, uongo mzee. Ila hizi kiwango chetu, tuna kiwango chetu cha kuthibitisha Tigo Pesa. Sorry hizo kikate. Kuna kiwango chetu sisi wenyewe tunathibitisha kwenye simu.
Muamala. Baby nataka kwenda saluni, unatuma.
Sema si unajua kuna nywele zetu kizidi sana. Naambia tulia, poa kwanza mama. Hapo mbali unanipeleka race.
Okay. Okay. Sawa. Kuna rumors moja nilisikia kwenye mitandao ya kijamii nikasema bana nikutana na huyu jamaa inabidi niishi naye bana. Kuna stories za mjini bana zinafukuta fukuto zito.
Nini tena?
Nikasema da bana huyu jamaa bana anapumua pazuri bwana. Hongera umejipata mjini.
Kwa?
Mjini umejipata, umesogea.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Yaani kujipata maana yake ni kwamba napiga hatua kwenye kazi zangu au?
Kwenye mahusiano yako haya ambayo uko nayo sasa hivi. Mahusiano yako. Kwani wewe unamdate nani sasa hivi?
Si mwanamke?
Jina labda sio mbaya tukamfahamu, maana umeshakuwa mkubwa, DM zinakuwa nyingi sana. Ili watoto wa kike waache kukusumbua, inabidi tulimalize kabisa, tuweke wazi. Najua DM ni nyingi, si ndio?
Zipo za kutosha. Zipo.
Wewe unazikata ngebe vipi hizi DM?
Mimi naachana nazo kwa sababu mimi nipo mjini kwa sababu ya kutafuta hela. Yani.
Lakini pia kwenye mahusiano, si ndio?
Nimejaa tele.
Shamsa ni rafiki yako au nani yako labda?
Shamsa rafiki yangu.
Na kuona anakusifia sana kwenye mitandao ya kijamii, anasema bana, nilikuambia siku moja utakuja kuwa mkubwa na sifa nyingi nyingi na makopakopa mengi kule. Nikasema bana huyu jamaa kajipata.
Kajipata. Kunisifia lazima kwa sababu ni mtu ambaye anapenda anachokifanya, hata mimi napenda naye anachokifanya.
Okay.
Yes, yani mimi napenda anachokifanya.
Okay.
Yes.
Lakini hizi rumors zinazozungumzwa tunaziweka vipi clear kwamba nyie you guys mpo kwenye mahusiano, mna date na nini, lakini pia mahusiano yenu yamekuwa ni ya kimya kimya, na sasa mna miaka kama 10 sasa hivi.
Bwana, miaka 10 kwenye mahusiano.
Mimi nikajiuliza, huyu jamaa kanipiga matango poli, mara mimi naambiwa mara mitano, mara nini. Kwani nyinyi mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani sasa?
Mahusiano ya nini yani sijaelewa?
Mahusiano ya nyinyi kuwa karibu kwenye mapenzi yani.
No, yani ukisema mapenzi hapana, ila sisi tuna mahusiano ambayo ni ya ushikaji zaidi. Yani sisi tuna ushikaji ambao yani mimi nikifeli, yeye akifeli lazima tupeane support.
Mnapigiana simu mara kwa mara.
Sana yani.
Okay.
Sana yani zaidi yani sana.
Okay. Mnabadilishana mpaka magari.
Kubadilishana magari? Hamna, yote meusi tu.
Kwa la Shamsa ni hali ya vile.
Yeah.
La kwako?
Harrier.
Rangi moja. Plate number moja.
Hapana, plate number wapi? Plate number uongo. Yani kila mtu na plate number yake.
Ili la
Sema yani yeye ndo wa kwanza kununua. Kwa hiyo alomuuzia yeye ndo, yani mimi nilipokuwa nataka kwa nikamwambia bwana na mimi nahitaji, akaniambia basi poa, twende.
Na mara nyingi anakuja kutembea hapa nyumbani kwako, si ndio?
Vizuri tu, hata mimi naenda kwake.
Kwake. Yeye anakaa
Si anakaa wapi? Yani si anakaa huko, si wapi huko? Au Au vipi? Anakaa Mbezi, okay, anakaa Mbezi.
Jirani jirani hivi.
Hivyo yani.
Okay. Sawa, nice. Mtafika mbali lakini mna kitu, mtafika mbali.
Kwenye urafiki wetu. Ya, iko. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Mimi nampenda Shamsa, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye anaelekeza vitu vingi, ni mtu ambaye yani ni ukweli ni kwamba naipenda sana akili yake, ni mtu ambaye ana focus kwenye maendeleo. Yani tukisema kwamba tunaingia kwenye deal hivi tunapambana hivi, tunapambana sana. Na mara nyingi ndio maana tunakuwa wote, yani kwa sababu tunapambana kutokana na kazi ya.
Unatamani kumuona Shamsa kwenye ndoa? Unatamani labda kumuona Shamsa tayari kaingia kwenye ndoa, si ndio?
Natamani, lakini huyo mwanaume ambaye atakayemuoa
Awe mrefu.
sio urefu tu, anielewe mimi, kwa sababu akinielewa mimi atakuwa na Shamsa, kwa sababu Shamsa aina ya wanaume ambao nawapenda ni kama mimi.
Hapa nimepata picha sasa.
Yani wanaume anawapenda ni design yangu mimi.
Warefu, wanaojua mapenzi.
Yani yes, ndo wanaume wake yani.
Okay.
Yani na pia ukinizingua mimi ndo umemzingua yeye. Na hata mimi ukimzingua yeye ndo kama umenizingua mimi.
Okay. Kuna watu wanamzingua pia DM, si ndio kule? Seti?
Yeah. Mara nyingi zingine huwa ananionyeshaga, ananiambia, naona hii, naambia achana nao, pita nao tu ndefu tu, achana nao, achana nao. Huyo sio type yangu, si unaona? Sio kama mimi. Yaani ukipata kama mimi sawa. Yani vitu vyake ni mimi, kama mimi yani unavyoniona hivi. Ndio vitu vyake.
Kwa hiyo kumbe Insta yake huwa unapitia pitia.
Hata ya kwangu mimi pia, hata password yangu anayo, nampa. Ni mwanangu, ni mshikaji wangu.
Mwana kama mwana.
Sema tu mimi mpenzi wangu jina lake linaanziwa na S.
Shamsa Ford.
Ano, yani mimi mpenzi wangu jina lake linaanziwa na S. Tuishie hapo.
Kiongozi, majibu tumeyapata bwana, hongereni bwana.
Hapana, yani mimi mahusiano yangu, ngoja basi, mahusiano yangu mimi nilionayo inaanzia na S.
Tunategemea tupate Tumepata majibu. Tunasubiria tu hela za michango tumalizane pale.
Michango ya nini?
Ya una wa DM mpaka kusomeana DM.
Nimekuambia mimi na yeye tuna urafiki mkubwa. Yeah, kwani hujawahi kuwa na urafiki huo wewe?
Mpaka mnasomeana DM?
Yeah.
Password yangu anayo? Kweli? Hapana bwana, urafiki gani wa namna hiyo mzee? Vitu vya ndani kabisa hivi.
Ndio maana tunafeli vijana wengi hapo. Yaani hapo ndo tunapokuja kufeli hapo. Unakuwa na urafiki na mtu tu, yani kwa sababu kuna ajali, kuna kuumia, kuna hivi. Unampa tu bwana password yangu mimi ni hii. Fresh.
Basi sawa bwana kaka, bwana nikuache bwana uendelee kupumzika, tuendelee kubadilishana mpaka magari.
Sio magari. Gari yangu mimi na yeye ana gari yake. Iko hivyo.
Mmejipata.
Nimejipata.
S.
Mpenzi wangu jina lake.
Umeexperience wapi hii kitu?
Ni maisha yetu ambayo tuliwahi kuishi mtaani.
Okay.
Kwa unajua kuigiza pia ni maisha ambayo ushawahi kuyaona. Kwa kama ushawahi kuyaona unayaishi nayo tu yani.
Sawa. Naomba kusikia kutoka kwako. By the way, hatujapata nafasi kwa ajili ya kupiga story na wewe baada ya kukuona kwenye tamthilia ya Jeraha, moja kati ya tamthilia pendwa kabisa sasa hivi. Tulimiti vipi na Chuchu Hans? By the way, pia tunafahamu ni mwigizaji mkubwa, yuko kwenye Jeraha, lakini pia director Ray Kigosi mkubwa kabisa. Nafasi hiyo umeipata vipi?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nafasi kusema nimeipata ni kutokana na uwezo wangu, mwendelezo wa jinsi gani ambavyo ninavyofanya kazi vizuri. Yani mimi kila kazi ambayo naapia lazima niache alama. Yani siigizi tu, ila ninafanya zaidi ya kuigiza, yani ninafanya zaidi, yani kwa sababu ndio kitu ambacho ninachokipenda. Yani kama mcheza mpira anavyopenda kuchezea mpira, mimi ndio jinsi ambavyo ninavyopenda kuigiza. Kwa hiyo mtu anavyoona, akiona kabisa anasema dai character hii lazima tumweke mtu fulani. Yeah.
Unaigiza serious sana mpaka like huyu jamaa amepania sana, umekuja kupindua industry ya Bongo Movie ama? Nakuona una hasira, una njaa.
Hapana, ila niseme tu ni kwamba nimejifunza hichi kitu kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 12. Mimi nilikuwa sitaki kuonekana, ila nilikuwa nataka nijifunze kwanza, nijue, ili siku nitapokuja kuwapia watu wakiniona wajue kabisa kwamba huyu jamaa anafanya. Na mimi naona bado sijafanya vile ambavyo wenyewe wanavyofikiria. Yaani naona mapokeo ya watu wamepokea kiukubwa, lakini mimi ninafanya zaidi. Mimi ninacheza karakta nyingi sana. Yaani sana zaidi. Yaani hichi nilichokifanya ni kidogo sana, kuanzia kwenye kufuma, nimefanya moyo, nimefanya nini chini ya carpet, alafu nakuja nafanya na hii hapa. Yaani bado yani. Yes.
Karakta ya ukibenteni vipi, ukingasti hivi, unaweza ukaivaa?
Kingasti vipi yani sijaelewa.
Yaani kijana ambaye pia anapenda kulelewa, maana Vijana kama nyie mnatafsiriwa kwenye tafsiri mbaya, labda kwamba kijana huyu anapenda, vijana wa siku hizi wanapenda sana kulelewa, na wengine wanahisi kwamba bana, mimi kwa upande huu kwa uigizaji siwezi.
Mimi ni mwigizaji, kwa hiyo mimi nafikisha message kwa namna yoyote ile. Yani yes. Yani mimi nafikisha message kwa namna yoyote ile. Kama character ikija hivyo poa, mimi napoa nayo tu na watu wenyewe wanasema kweli kweli. Yes.
Sawa, turudi kwenye jeraha kidogo. Nilikuuliza swali mwanzo kwamba ume experience haya maisha vipi? Unaonekana kwenye jeraha, una date na mwanamke ambaye pia ni wa Uswahilini, kelele nyingi, pojo nyingi. Uliwahi kuishi maisha haya kwenye uhalisia? Kwa sababu unasema haya maisha ulishai kuyaishi.
Nikisema hivyo mimi nilishawahi kuwa konda daladala. Yes, na mle ninacheza mtu ni konda daladala ambaye naishi Uswahilini, chumba kimoja, umomo ndo kuna mkaa, kuna jiko, yani kuna kila kitu. Kwa hiyo yes, kwa hiyo maana yangu ni kwamba kuna baadhi ya scene nikizicheza waga najiona kama mimi hivi fulani, yani si unaelewa, kwa sababu mimi pia nimeshawahi kuishi hayo maisha ya kuwa konda daladala.
Geto la muuni.
Kwa najua konda maisha yao wanaishi vipi. Yani na Uswahilini pia tunajua watu wanaoishi katika chumba kimoja, jua hamna, hakuna dari, hakuna chochote, watu ugomvi wagombana, mtu na mtu wanagombana hivi na hivi. Kwa hiyo yale ni maisha ambayo hata mimi nishawahi kuyaona. Kwa hiyo ninavyoyaigiza maana yake ni kwamba kuna watu naigiza. Huwezi amini mimi kuna watu washawahi kunipigia simu. Familia kabisa ananipigia simu, bwana da, mwanaume ananiambia bwana, ile character umecheza ni mimi, mimi ni konda daladala na mwanamke wangu ananisumbua sana, nikiweka hela anaenda kwenye vikoba, nikifanya hivi, yani mwanamke atulii na yani anaishi na mimi lakini ana mwanaume nje ananisumbua hatari, ana kibrazameni chake hivi, yani da brother, shukrani sana, mimi sina chochote, hebu ngoja kwanza, jina linatoka nani? Mtu anaingiza mzigo yani
Tuma muamala.
Yani mimi sijawahi kupoa kwenye character, eti mimi nicheze character yani simgusi mtu maisha yake. Ndio maana mimi nikicheza hata mapenzi, yani mimi ni mwigizaji ambaye naamini kabisa, yani kwa Tanzania hii mimi naamini naweza kuyacheza mapenzi. Yani nikayacheza mapenzi na mtu nikamgusa katika moyo wake kabisa.
Kuna mdada sasa hivi anaumizwa na mapenzi na wewe unataka kumfariji kwenye uhalisia, unataka kumvuta kwenye penzi zito la Mnyamwezi apoe. Hebu mbembeleze hapa kwenye kamera.
No, sasa hiyo si unajua ni sekta nyingine ndugu yangu.
No,
Na mbembelezaje, yani kwamba nimbembeleze, yani kwamba nimwambiaje? Hapana.
anatamani kupata mwanaume ambaye pia labda pengine anaweza akapata tulizo la moyo. Mwanaume mwenyewe ndio wewe sasa. Na wanawake wa siku hizi wanasema bana, wanapenda wanaume warefu wenye vipara.
Yeah. Yani wanaume warefu ndo habari ya mjini. Ni kweli, yani kama atataka mimi nimbembeleze, yani abembelezwe na mimi. Mama yangu nitachanganya Kigoma na Tanga tena. Unajua ndo nyumbani kwetu Kigoma Tanga, kwa nitachanganya yale afu mwenyewe ataelewa. Lakini tukiwa mimi na yeye labda ndo tunaweza tukafanya hicho, lakini kwa hapa kidogo kipengele. Usichokijua mimi ni mtu naibu sana.
Wewe unaweza kumteka mwanamke mpaka akasahau shida zake?
Mimi sio kumteka tu, yani kumchukua na kuondoka naye. Bro, mi usinione hivi mzee. Yani mimi kija ni swala linahusiana na mapenzi, kumchukua mwanamke na kuwa wangu, inawezekana hiyo. Kwa sababu mimi yani ni chizi kwenye swala linaloitwa mapenzi. Mimi ni mwehu, mimi ni taira kwa mwanamke haswa nikimpenda. Mimi nakuwa mwehu kabisa yani. Yani sifikiri kingine zaidi na focus na yeye tu. Chochote anachokitaka mimi nafanya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.